Sakata la viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuzuiliwa kufanya shughuli yao ya kongamano ambalo liliitwa kongamano la vijana katika siku ya vijana duniani, katika mrengo ambao kwa namna jeshi la polisi limetafsiri na kuzuia shughuli hiyo na kuwakamata wanachama 520 pamoja na viongozi wa chama cha Chadema. Wameachiliwa huru na tumeona taarifa ambayo ilifuatiwa na Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wa CCM Tanzania, akielekeza serikali kuomba waweze kuachiliwa huru na wakae kwenye meza ya mazungumzo. Sasa hii ni taarifa ambayo nakupatia ikitrend sana mtandaoni. Taarifa hii inamhusisha IGP Wambura ambaye inasemekana ya kwamba ametishia kujiuzuru, na sasa tuseme ya kwamba alitishia kujiuzuru kutokana na shinikizo alilopewa kuwakamata viongozi wa Chadema pamoja na wafuasi wao nchi nzima wanaokadiriwa kuwa awali walikuwa wanakadiriwa 4,492 ambao taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi usiku wa kuamkia leo ilieleza wanachama 520. IGP anahofia machafuko kuzuka kutokana na uonevu unaoendelea. Haikuchukua muda mrefu sana na tayari Freeman Aikael Mbowe, Tundu Antipas Lissu pamoja na viongozi wengine waandamizi kabisa wa chama hicho chenye ushawishi wa pili nchini Tanzania, kwa maana chama kikuu cha upinzani. Sasa hii ni taarifa ambayo imekuja na kueleza na taarifa ya jeshi la polisi wameeleza ya kwamba wasiige Kenya, kwamba Chadema walikuwa wanaiga Kenya katika huo mkutano, na wengine wakisema pengine yalikuwa ni maandamano, lakini jeshi la polisi likuja kuzungumza ama kuweka wazi wamezuia kongamano hilo la vijana badala ya maandamano. Sasa haya ni masuala ambayo yamejiri na Chadema watatoa tamko lao, masuala ambayo pia yanafuatia ama yanajiri kukiwa kuna mvurugano kidogo ambao umekuwepo hadi sasa, bado hatima yake haijawa wazi kabisa. Nazungumzia maelewano, kutokuelewana baina ya mwenyekiti pamoja na makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu pamoja na Freeman Mbowe. Mtazamo wako ni upi kwa kile ambacho kimejiri? Na je, Chadema unatazama kama ni watu ambao wanaweza kama ni kuiga wakahamasisha vijana Tanzania ambao ni wanachama wao kufanya hayo maandamano kama ambayo yamejiri Kenya, au unaitazama vipi jeshi la polisi Tanzania na harakati zake za kudumisha amani?